Mimi naitwa Michael Kwembe, ni katibu wa kituo hiki cha Moro Youth. Tuna hilo tukio au hiyo event yetu kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 25 ya kituo. Sema kuwa lengo hasa la hiyo tukio ni kukutana pia na hawa vijana, kwa sababu wengi ni muda mrefu umepita hatujakutana nao, na wengi wapo baadhi ambao wanaelekea kumaliza career zao, lakini wapo ambao kwa sababu moja ama nyingine wamemaliza career zao. Mathalani Gerard Mdamu amepata shida ya injury, yule mchezaji wetu almost inawezekana kama amemaliza career yake. Salim Bonde amepata shida pia ya injury. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kukutana nao hawa ambao wanamaliza injury kwa kucheza mpira, muda wao labda wa kuretire unakaribia, lakini hawa ambao wanamaliza kwa matatizo au sababu ambazo ziko nje ya uwezo, ni kuona sasa wanafanyaje, wanarudi vipi tena kwenye mpira, kwa sababu sio kucheza mpira kwamba ndio wamemaliza hapo. Unacheza mpira, mpira una mzunguko wake, una life cycle yako mchezaji mpira. Kwa hiyo atacheza. Tumeandaa kozi maalum ya coaching, tuko kwenye mazungumzo na TFF ili tuweze kupata instructor ambaye ataweza kuja kufanya kozi ya wachezaji wale ambao wamemaliza na ambao wanaelekea kumaliza. Tunaona Ulaya vinafanyika hivi vitu, mtu ana bado miaka miwili miaka mitatu kumaliza kucheza kwake anajiandaa. Kwa hiyo tumeandaa kozi maalum coaching ya grassroots kwa ajili ya hawa vijana. Tuko kwenye mazungumzo na yamefika hatua nzuri tu na chama cha coaching mkoa ili tuweze kuratibu hii kozi kwa ajili yao specifically hawa wachezaji, kuwaandaa kwa maisha ya baadaye. Kituo akiandai tu kwa ajili ya kucheza, pia kinaandaa kwa ajili ya maendeleo ya mbele. Tunaona haya yanapigiwa makelele muda wote na viongozi wetu kuanzia Mama Samia, rais wetu wa nchi, rais wa TFF, wote wanaongea maendeleo, maendeleo ya mpira. Kwa hiyo maendeleo ya mpira si kucheza tu, bali hata kuandaa coaching, lakini pia kuandaa kuja kuongoza mpira. Kwa hiyo msimu huu tutaanza na kozi hiyo ya grassroots, lakini mbele tutaangalia mahitaji yatakavyokuwa, manake tutafanya kozi zingine za juu ikiwemo pia kozi za uongozi, administrative courses.